Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kupanga bei ya bidhaa kupata faida ni mwendelezo wa video ya mwaka jana iliyohusu jinsi ya kupanga bei za bidhaa. Kwenye video zangu zilizopita nimeeleza kuwa mdau mkubwa wa biashara ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa yako. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kuhakikisha unampangia mteja bei ambayo itamshawishi kununua bidhaa zako. Ni vizuri ufahamu kuwa bei ya bidhaa yako ni muhimu sana iwapo unataka kufanikiwa katika biashara. Iwapo utapanga bei ambayo ni ya juu sana, basi wateja watakukimbia. Lakini kama bei yako ni ya chini sana, basi kuna uwezekano ukapata hasara kwenye biashara yako. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu wakati wa kupanga bei. Wakati unapanga bei ya bidhaa ya biashara, inabidi ufahamu kuwa bei zako zinategemea sana mambo matano ambayo ni muhimu. Namba 1, gharama za kununua bidhaa. Namba 2, gharama za uendeshaji biashara. Namba 3, gharama za kifedha za biashara. Namba 4, gharama za uchakavu wa vifaa. Na namba 5, makisio ya faida ya biashara yako. Sasa hebu tuangalie gharama za kununua bidhaa. Iwapo unanunua bidhaa kutoka kwa wauzaji wa bidhaa wa jumla, hakikisha gharama za manunuzi ya bidhaa zinajumuishwa kwenye hesabu ya kupanga bei. Gharama za bidhaa pia hujumuisha kodi za bidhaa kama vile VAT na gharama za kusafirisha bidhaa kutoka kwenye duka la ujumla hadi hapo unapofanyia biashara. Gharama za uendeshaji biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara huwa nazo zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za bidhaa. Gharama za uendeshaji biashara ni pamoja na mishahara ya wafanyakazi, malipo ya maji, umeme, gharama za simu, gharama za manunuzi ya karatasi yani stationaries, uchapishaji, usafiri, gharama za kompyuta, leseni, kodi ya pango ya sehemu ya biashara, gharama za masoko yani marketing, ukarabati wa vifaa na kadhalika. Gharama za kifedha za biashara. Iwapo umekopa benki fedha za kuendeshea biashara, riba ya mkopo unayolipa hujumuishwa wakati wa kutengeneza hesabu za kupanga bei. Vile vile, gharama mbalimbali za kumiliki akaunti ya benki nazo pia hujumuisha kwenye kupanga bei. Gharama za uchakavu wa vifaa na magari. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta na furniture huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu. Hesabu ya uchakavu huwa nayo pia inajumuishwa katika hesabu za kupanga bei. Makisio ya faida ya biashara yako. Biashara endelevu ni lazima izalishe faida. Kwa hiyo inatakiwa kufanya makisio ya kiasi cha faida cha biashara yako. Makisio ya faida ya biashara yako nayo pia hujumuishwa katika kupanga hesabu za bei. Sasa hebu tuangalie mfano wa kupanga bei ya bidhaa. Mfanya biashara wetu wa siku zote Bwana Mangi, ambaye mwenye duka la rejareja pale Mwenge jijini Dar es Salaam, alinunua gunia moja la mchele kutoka kwenye duka la jumla kama inavyoonekana kwenye video. Kilo 100 za mchele zilikuwa shilingi 120,000. Kodi ya VAT ilikuwa ni shilingi 24,000. Gharama za kusafisha gunia ilikuwa ni shilingi 10,000 na makisio yake ya faida ilikuwa ni 20% ya gharama za manunuzi ya bidhaa.
Kwa hiyo sasa gharama za manunuzi za gunia la mchele la kilo 100 jumla yake inakuwa ni shilingi 154,000. Sasa ukijumuisha na makisio ya faida ambayo ni 20% ya shilingi 154,000, unapata 30,800 ambazo inakuwa ni makisio ya faida. Sasa jumla ya gharama zote, yaani gharama za manunuzi pamoja na makisio ya faida, inakuwa 184,800. Sasa hiyo ni kwa ujumla. Sasa kama una kilo 100, ukitaka kupata bei ya kilo moja inakuwa unagawanya, na hapo ndio unapopata bei ya mchele kwa kilo moja ni shilingi 1,850. Jambo la msingi kwa mfanyabiashara ni kuhakikisha kuwa unabana sana matumizi ya kununua bidhaa, uendeshaji wa biashara, gharama za ukopaji na makisio ya faida ili uweze kupata bei inayokubalika kwa wateja, lakini pia upate faida nzuri kwenye biashara yako. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kupanga bei za bidhaa kupata faida. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.